Mpendwa mtazamaji, kwa majina nijitambulishe, naitwa Mchungaji John Gaitan Mbugi wa hapa Mlima wa Moto, chini ya uongozi wake askofu wangu Mama Rose Joseph Mgeta akisaidiwa na Muta Rwakatale. Ninachotaka kuzungumza hapa ni habari ya Shilo. Shilo, watu wengi huwa wanauliza maswali, Shilo ni nini? Shilo ni mahali ambapo watu walijificha kuomba, mahali pa maombi ambapo ya kuzamia, maombi ya utulivu. Maana ni mahali ambapo hakuna kelele. Mtu amehama nyumbani kwake, mtu amehama mahali ambapo alikuwa anakaa na jamaa zake, lakini amekwenda mahali pa Shilo. Hiyo enzi hizo walikuwa wanakwenda kwenye pango. Hilo pango halina mtu mwingine. Hilo pango ni pango ambalo lina mkiingia nyinyi ni watu ambao mnakwenda pale kwa ajili ya kuomba tu. Na kwa maombi hayo ndio maana tukiangalia bibi, tunaweza kumwita bibi Hana huyo, ambaye yeye alikuwa na shida sana ya mtoto. Lakini alipokuwa na shida ya mtoto, alipokwenda kwenye pango lile la Shilo, aliweza kumlilia Mungu na akamjibu, akapata mtoto wake anaitwa Samueli. Na alipompata Samueli, kwa sababu alikuwa amemwahidi Mungu kwamba Mungu, mimi nitakapopata, utakaponijalia nikapata mtoto, nitaitolea madhabahu, awe mtoto wa madhabahuni. Na Samueli alikuwa ni mtumishi wa madhabahuni. Sasa wewe ndugu yangu ambaye upo unayesikiliza na unayejiandaa kwa ajili ya Shilo ya mwaka huu ambayo itaanza tarehe 5 mwezi wa 12 mpaka tarehe 12 ya mwezi wa 12, jiandae kwa uzuri. Anza kujiandaa kwa kujitakasa, kumwomba Mungu ama Mungu, kama kuna mahali huwa nakosea ndio maana sifanikiwi, Mungu nisamehe. Kama kuna mahali ambapo huwa nakuwa labda na chuki na wengine, Mungu nioshe, nitakase. Na katika hayo utakapokuwa ingia sasa kwenye maombi, Mungu atajibu maombi yako. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu Mungu anasema hasikii maombi ya mwenye dhambi. Kuwa umekasirika, labda umekasirishwa na mke wako, umekasirishwa na mume wako, ukaenda na hasira zako kwenye maombi, Mungu hatosikia maombi yako. Ni lazima uombe msamaha kwanza. Kwa hiyo toba ni kitu cha kwanza. Alafu kitu kingine ni kwamba Mungu utakapomwendea, yeye anasema hivi, amesema katika Kutoka 20 mstari wa 23, anasema tazama mimi ninamtuma malaika aende na wewe, aende mbele zako ili akulinde njiani hata akufikishe mahali pale ambapo mimi nimekuandalia. Ndugu yangu, umelia miaka mingi, lakini Mungu kuna mahali amekuandalia pa kufika. Umelia kwa ajili ya kazi miaka mingi, Mungu amekuandalia mahali pako pa kazi ambayo kazi yako ipo. Umelia miaka mingi kwa ajili ya mtoto we mama, lakini Mungu amekuandalia mtoto wako yupo. Umelia miaka mingi wewe kwa sababu ya kukosa mume, lakini Mungu amekuandalia mume wako yupo. Umelia miaka mingi wewe ambaye hujaoa, lakini Mungu amekuandalia mkeo yupo. Kwa hiyo ni wewe tu kunyenyekea magotini pa Bwana ili uweze kumtukuza Mungu kwamba Mungu amefanya, na utasema hivi, hakika hii ni Ebeneza, kwa sababu utasema Mungu amenitendea. Na hiyo ndivyo utakavyokuwa, na hivyo ndivyo utakavyotendewa, na Mungu wa mbinguni akakubariki sana, kwa sababu utakapojumuika na wengine. Na hii pia ni sababu unaweza kusema mimi nitasikiliza tu kwenye redio, nitaangalia tu kwenye TV. Njoo, Mungu amesema msiache kukusanyika kama ilivyo desturi. Kwa hiyo tukusanyika pamoja, ndipo hapo sasa tutakapojibiwa kwa pamoja maombi ambayo tunayaomba kwa umoja. Mungu akubariki sana. Ninaamini kabisa unajiandaa kwa ajili ya Shilo, na vile vile jiandae kwa sababu ya sadaka. Mtolee Mungu. Mtolee Mungu sadaka yako na Mungu atajibu maombi yako. Sadaka sio kwamba unamuonga Mungu, ni kwamba ni kitu ambacho Mungu mwenyewe alianza kumtoa Yesu Kristo kuwa sadaka kwetu ili sisi tupate kukombolewa. Na sisi tulikombolewa kwa ajili ya sadaka ya Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Na sisi tuna haki ya kutoa kile ambacho tunakipata katika maisha yetu tuweze kumtolea Mungu ili tupate baraka. Mungu akubariki sana wewe ambao umeniangalia, wewe ulionisikiliza. Mungu akupe neema na akupe uzima, afya njema ili uweze kuhudhuria kwenye Shilo hii ya mwaka huu 2021 kuelekea 22. Mungu akupe neema hiyo uweze kuhudhuria Shilo hii ambayo ni mkakati wa kanisa la Mlima wa Moto, kwamba ni lazima tuendeleze maono ya mtumishi wa Mungu ambaye tuachie askofu wetu aliyetangulia mbele za haki. Barikiwa sana na Mungu pamoja na wewe. Amen. Pia tu nikwambie tu msikilizaji kwamba unapokuja Shilo sio kwamba unakuja kwa hasara. Kuna watu ambao wamehudhuria Shilo, kuna watu ambao mpaka leo hii Tunawapokea hapa, anakuja na mtoto, unakuta mtoto mkubwa wa darasa la pili, anakuambia huyu mtoto jamani, nilipata kwenye ombi ya Shilo hapa, nimeona si vema nikakaa naye nyumbani, nimeona nije nishuhudie. Kuna mtu ambaye yeye alikuwa amekosa kazi miaka mingi, anakuja anakuambia sasa hivi naishi Uturuki, baada ya maombi ya Shilo nilipata kazi, niko Uturuki. Kuna mtu anakuja hapa anasema nilikuwa sina nyumba, sasa hivi nimejenga nyumba baada ya maombi ya Shilo hapa. Kwa hiyo anakuja kutoa shukrani baada ya nini? Baada ya kupokea hiyo kipata. Kwa hiyo Shilo, mahali pa Shilo ni mahali ambapo Mungu anajibu maombi. Maana ndio maana nimekwambia ni mahali pa utulivu. Ni mahali pa utulivu. Na kuanzia leo tarehe 5, wewe ambao una nafasi, njoo nyumbani mwa Bwana, unakaribishwa, utakaa, wewe njoo tu naye. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mimi mwenyewe nitoe ushuhuda kwamba Mungu amenitendea nini katika Shilo zote ambazo toka hayati marehemu mama yangu, dada yangu mpendwa, Getruda Kataya alivyokuwa ameanzisha hii Shilo. Mimi nimetendewa mengi, hasa niseme katika afya. Nimekuwa na mapito mbalimbali kwa ajili ya afya, lakini Mungu amenitendea, ameniinua. Wengi ambao walikuwa wamepata mapito kama mimi hawapo tena, lakini mimi nipo. Huo ni muujiza mkubwa ambao ilitokana na maombi ya Shilo zilizopita, kwamba kila Shilo nilikuwa nahudhuria na nilikuwa naomba, namlilia Mungu, kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Kwa nini Mungu mbona kutumikia? Kwa nini? Mungu akanipa uzima tena. Lakini pia nataka nikwambie tu kwamba wanenaji ambao watakuwepo katika Shilo hii, mtumishi wa Mungu, mwenyekiti wetu wa Shilo ni mchungaji Alex Mapanga. Yeye alichofanya ni kwamba amecoordinate wachungaji mbalimbali na walimu mbalimbali kutoka nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Hatutaki kuwataja kwa sasa, hiyo itakuwa ni surprise. Utakapokuja utakuta kwamba kumbe na huyu yupo, na ni wale ambao kwa kweli huwa wanafundisha, kwa kweli ni wana maombi, kwa kweli ni watu ambao Mungu anajibu maombi wakisimama. Kwa hiyo karibu sana, usikose kwenye Shilo hii ambayo sisi wengi tumetendewa. Mimi nimetendewa katika hilo, nimetendewa katika kupata eneo la kujenga, nimetendewa ingawa sijamaliza jengo, lakini najua ni kwamba nitamaliza, kwa sababu nikiingia kwenye Shilo hii tena najua Mungu anakwenda kufanya muujiza, namaliza jengo langu. Kwa hiyo karibu sana wewe ambaye ulikuwa una mawazo mengi kwamba nitafanya nini hili, nitafanya nini lile, lakini utakapokuja Shilo Mungu atafanya kitu katika maisha yako. Barikiwa sana. Kama nilivyosema, majina yangu naitwa Mchungaji John Gaitan Mbugi kutoka hapa Mlima wa Moto, chini ya uongozi wake askofu wangu Rose Joseph Mgeta ambaye anasaidiana na Muta Lwakatare. Hawa ni viongozi wangu wa juu, lakini niko na wachungaji, jopo la wachungaji katikati yangu, katikati ya wenzangu. Mimi nimekuwa ni mmoja wapo ambao tunashirikiana katika kuitenda kazi ya Bwana Mlima wa Moto. Karibuni sana, msikose jamani. Shilo hii jamani, tunawabembeleza, karibuni, karibuni. Umeteseka miaka mingi, lakini acha kuteseka sasa. Yupo Mungu Mlima wa Moto anaponya. Amen.